Tazama, nimepewa
Nguvu, mamlaka ya
kukanyaga nguvu za
giza. Tena
Tena nimejazwa na Roho Mtakatifu, ndani yake Yesu ndani yangu.
yuko
Walio upande wangu ndio wengi kuliko maadui. Siwezi shindwa, siwezi zimia. Walio upande wangu ndio wengi kuliko maadui. Siwezi shindwa,
siwezi zimia. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Hallelujah. Shala mama ya galaba.
Lord Jesus, my horn, you have lifted it up like the horn of a I am anointed with fresh oil.
Yes, Lord. Shala brahane Shembele enda liga Masota brahane leketaya baha. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Manda rapashande. It is your time now, Lord. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika Nitashinda, mimi ni
Declare over your life. Ndiyo maana nitashinda.
Give you glory. Yemako sifa hatumaliga. Sele prohonda liga hande. Emeles kanali brahande legegia. Lamasonta kaprahanda rabadiga. Esemehenda brahandelia brahando. Ropoko shande gedebegedeba. Baba asante. Ninakualika we Mungu uliye hai. Ninawalika uwepo wako na nguvu zako. Oshada bahandele prahanda. Kawahudumia watoto wako kwa neno lako Yehova. Ori mahandele prohonda. Shede bregede bregedeba. Manda rapa pashanda. Watoto wako wako tayari kujifunza, wako tayari kunywa maneno yako ya uzima, wako tayari kuzama ndani yako Yehova. Ripa zodi brahando. Mande ripa pashanda. Mento librahande legedia. Karamaskotashe debaha. Mando ropo poshanda. Baba nakutukuza, ninakubariki mfalme wa amani. Yes Lord. Pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi.
Nitashinda,
Endelea kukiri maneno hayo, wewe ni mshindi na Bwana yuko tayari kukushindia. Ni mchana mzuri kabisa, tuko hapa kwa ajili ya kujifunza maneno ya uzima. Ni Pastor Deus Bundala, mchungaji kanisa la ABC Global Mwanza, na tuko hapa mchana wa leo kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu, maneno ya uzima. Kokote uliko, ninaomba utufuatilie. Tuna somo zuri kabisa, somo la baraka, somo ambalo Roho Mtakatifu atatudumia. Wala ambao mnatufuatilia mtandaoni, karibu Facebook, YouTube, WhatsApp. Kama unaweza kushare linki kwa magrupu, unaweza kushare kwa watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, tukaweza kujifunza. Unaweza kushare hapo popote ulipo, share, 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 share. Na mimi najitahidi hapa wakati huu kushare kwa watu mbalimbali ili waweze kujifunza. Hivi ni vitu ambavyo vinagusa maelfu ya watu, na ukiwa na moyo kabisa wa upendo mzuri, unaweza kushare pamoja na ndugu wote, jamaa na marafiki wote wanaotufuatilia. Share na uwakaribisha watumishi wa Mungu wazuri. Amen. Tumesha mwabudu Bwana, lakini pia tumekwisha kuomba. Nitakukaribisha sasa. Wewe ambao unatufuatilia YouTube, wewe ambao unatufuatilia Facebook, karibu, ni wakati mzuri wa kujifunza. Amen. Somo ambalo Bwana ametupa mchana leo, tunajifunza kwa habari ya je, ninaweza kumtumikia Mungu nikiwa niko single? Hili ni swali ambalo liko kwa watu wengi, hasa watoto wa Mungu, na kuna nyakati ngumu ambazo pengine wanazipitia kwa sababu ya kutokuwa na majibu ya swali hili. Wengine wanakata tamaa na wanasema hawezi kabisa kumtumikia Mungu. Sasa mchana wa leo Bwana atatupa majibu kupitia neno lake. Somo ni je, ninaweza kumtumikia Mungu nikiwa single? Jambo la kwanza, nitaanza kwa kuweka utangulizi mzuri kwa ajili ya kuweka msingi ambao ninaamini kabisa kila mmoja utamsaidia. Na kwa sababu ya kuwa na maswali haya mengi, nitataka sote twende tujifunze kwa utulivu kabisa, na kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa, atatusaidia sote kwa pamoja kuweza kufikia mwafaka wa mambo haya. Ukisoma kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto, kama una Biblia yako na notebook unaweza ukachukua, kwa sababu tuko darasani ili uanze kujifunza. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 4. Waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ile ya 4. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Maandiko anasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inapohitajiwa katika mawakili, ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu. Maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili ya hiyo, ila anihukumuye mimi ni Bwana. Mstari wa 5, basi nyinyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana, ambaye atayamulikisha yaliyostirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo.
Ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Kila mtu ambaye ameokoka ni mtumishi wa Mungu, lakini pia kila mtu ambaye hajaokoka, yaani hajamwamini Kristo Yesu, huyo ni mtumishi aidha wa giza au wa shetani mwenyewe. Nikizungumza hivyo namaanisha nini? Kwa sababu tuna aina nyingi ya watumishi na sio kila mmoja anayejiita mtumishi ni mtumishi wa Mungu. Hapana, sio wote wanaojiita watumishi ni watumishi wa Mungu. Sio kweli, sio kweli. Kwa hiyo kila mmoja aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Aliyeokoka, aliyekubali kuadibishwa na ubwana wa Kristo, huyo tunaweza tukamuita mtumishi wa Mungu. Nitasoma andiko la Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo ambayo tumesoma, lakini kwenye sura ya 12. Ninataka uone picha hii nzuri kwamba kila mtu aliyeokoka kwa sababu tu ya kumpokea Bwana Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu mtu anaitwa mtumishi wa Mungu. Hatuitwi watumishi wa Mungu kwa sababu ya cheo. Hatuitwi watumishi wa Mungu kwa sababu ya nafasi zetu serikalini. Hatuishi watumishi wa Mungu kwa sababu ya pesa tulizonazo. Hapana. Tunaitwa watumishi wa Mungu kwa sababu tumempokea Kristo Yesu, anakaa ndani yetu. Amen. Sasa Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa kwanza na mstari wa 3, Biblia inasema hivi: basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua kuwa mlipokuwa wafu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Wafilipi sura ile ya pili, Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ile ya pili na ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Wafilipi sura ya pili ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Mtu yoyote ambaye hajamkiri Yesu Kristo hawezi kuwa mtumishi wake. Ndio maana kuna maandiko magumu anasema, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake anifuate. Maana yake huwezi kuwa mtumishi wa Mungu kama hujamfuata Kristo. Kwa sababu gani? Wote tumetiishwa chini ya ubwana wa Kristo. Ikafikia wakati Paulo akasema, sawa sawa, Paulo akasema kwamba huyu alikuwa ni mtume Paulo, anasema kwa maana ninazibeba chapa mwilini mwangu, mwilini mwangu ninazibeba chapa, ninazibeba chapa za Kristo. Ngoja nikusomee hilo andiko vizuri. Kitabu kile cha Wagalatia 6:17 anasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninazichukua mwilini mwangu chapa za Yesu. Amezibeba chapa za Kristo. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa mtumishi wa Mungu kama hajakubali kuwa Bwana. Yaani kama hajakubali Yesu awe Bwana wa maisha yake, awe mwokozi wa maisha yake. Therefore, Kristo Yesu ndiye Bwana na mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo huwezi kumtumikia Yesu kama hujakubali kutiishwa chini ya ubwana wake. Ndio maana tunajifunza sasa, ndio maana tunaenda kujifunza ile somo ili uone utumishi sio tu kuitwa mtumishi wa Mungu au sio tu kutaka kumtumikia Mungu. Hapana, lazima uwe umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya hapo sasa ndipo ambapo kila mmoja anaweza kukuhesabu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa mujibu wa maandiko, sio rahisi sana kutambua huyu ni mtumishi wa Mungu mpaka uone matendo yake. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza kusema kwamba utumishi wa Mungu ni fungu ambalo kila mmoja amekirimiwa. Utumishi wa Mungu ni fungu ambalo kila mmoja amekirimiwa, lakini tu ni yule ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini unaweza ukaitwa mtumishi wa Mungu kutegemea eneo fulani ambalo Mungu amekuitia umtumikie. Kwa mfano, hatuwezi kulazimisha wote tuwe watumishi wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja kizuri hapa. Wakorinto wa pili sura ile ya 3. Wakorinto wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe hawa watumishi sasa?
Au unahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote, mnaodhihirisha kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Sasa Yesu Kristo anapomfanya mtu kuwa mtoto wake, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wana wa Mungu, wanaoongozwa na Roho, au ndio wana wa Mungu kwa mjibu wa Warumi ile sura ya 8 mstari wa 19. Sasa ukishafanywa kuwa mwana wa Mungu, Yesu Kristo mwenyewe kulingana na kile alichokiweka ndani yako anakufanya kuwa mtumishi kwenye eneo fulani. Nimesema sio lazima wote tumtumikie Mungu kwenye uchungaji tu au uinjilisti, hapana. Tunaweza kumtumikia Mungu kwenye maeneo tofauti tofauti. Tunaweza kumtumikia Mungu kama wafanyabiashara. Tunaweza kumtumikia Mungu kama wachungaji, manabii, mitume, maaskofu, wainjilisti, manabii. Tunaweza kumtumikia Mungu kama hao. Lakini tunaweza kumtumikia Mungu kwenye biashara zetu. Tunaweza kumtumikia Mungu kwenye kazi zetu. Tunaweza kumtumikia Mungu kwenye vipawa na karama alizotupa. Tunaweza kumtumikia Mungu kwenye vipaji alivyotupa. Kwa hiyo usije ukajifungia mpaka. Sikiliza sauti ya Mungu. Hili ni neno la Mungu, lakini pia ni unabii tosha kwenye maisha yako kwamba usijiwekee mipaka ya kumtumikia Mungu. Na nitapita kwenye kila eneo katika maeneo haya. Kwa mujibu wa watafiti mbalimbali na kwa mujibu wa walimu mbalimbali, kuna vitu tunaita milima saba. Kuna vitu tunaita milima saba. Kwa mfano, kwenye eneo la huduma ambalo tunaita ni kanisani, religious matters. Religious matters. Unaweza kumtumikia Mungu kanisani, na tutaona kidogo kwa sababu ninafafanua, lakini japokuwa sio lengo langu kubwa ujifunze jambo hilo, hapana, ila ninachotaka ujifunze, je, inawezekana kumtumikia Mungu ukiwa single? Haya, kwa hiyo kuna maeneo yanaitwa milima saba. Katika milima hii saba, mtu anaweza kumtumikia Mungu kwenye mambo ya Mungu, mambo ya kiroho kanisani. Tutaona kwa upana. Kama tutakuwa na kipengele cha somo hili tutakuja kujifunza kama ambavyo Roho Mtakatifu anataka. Lakini pia unaweza kumtumikia Mungu kwenye mambo ya entertainment. Entertainment. Huko ndiko ambako unaweza ukakuta kama ni mtumishi amepewa uimbaji, asipokuwa makini vizuri, anaweza akavutwa na biashara, akavutwa na kazi, akavutwa na umaarufu, akavutwa na tamaa ya fedha, akajikuta anaacha kumwimbia Mungu, anaanza kumtumikia shetani. Kama ambavyo tunaona baadhi ya waimbaji walianza vizuri, lakini wamemaliza vibaya. Haya, unaweza ukamtumikia Mungu kwenye leadership, government, uongozi. Unaweza kumtumikia Mungu kwenye hilo eneo. Kwenye uongozi unaweza kuwa rais aliyeokoka. Unaweza ukawa rais anayemtumikia Mungu. Na tunaona watu wengi sasa hivi, mfano taifa la Kenya, kuna rais ameokoka na anamtumikia Mungu. Na wakati mtumishi wa Mungu Benny Hinn amekuja hivi karibuni, aliwabariki mama wa ambaye tuseme ni mke wa rais Ruto, nani? Rais nani anaitwa? Ruto. Amembariki pale madhabahuni na wakabarikiwa. Kwa unaweza kumtumikia Mungu kama kiongozi, lakini ukiwa umeokoka na umempokea Yesu kabisa ukawa kiongozi. Lakini pia unaweza kumtumikia Mungu kwenye masuala ya. Unaweza kumtumikia Mungu kwenye masuala ya biashara. Wewe kwenye biashara na uchumi, fedha na uchumi, unaweza kumtumikia Mungu kwenye maeneo. Kwa hiyo katika milima hii saba, uongozi, huduma, kazi, biashara, entertainment, serikalini huko, kwenye michezo na burudani, kote huko unaweza kumtumikia Mungu. Ila ni wewe tu uamue umtumikie Mungu huku ukiwa umeokoka kwa namna gani. Sasa basi, kwa sababu nimesema wote hatujaitwa kuja kuwa wachungaji. Wewe usilazimishe kama sio mchungaji. Kama umeitiwa biashara, nenda kwenye biashara. Usije ukalala njaa kwenye uchungaji, rafiki yangu. Ninajua ninachokuambia na ninaelewa. Nimepita sehemu nyingi. Nimeanza kumtumikia Mungu toka nilipookoka 2011. Lakini nilikwenda nikamtumikia Mungu nilipojua kabisa kwamba mimi napaswa kuwa mchungaji 2016. Nilikuwa nikipita mtaani watu wananiambia mchungaji, mchungaji. Nilipewa koti moja hivi zuri na mama yangu. Alininunulia koti zuri, alinishonea kwa fundi koti zuri, na volivaa nikawa naambiwa mchungaji. Kwa Kwa hiyo nina historia ya uchungaji na nimepita kwenye madarasa magumu ambayo kama si Bwana aliyekuwa ameniita nisingeweza kuwa mchungaji kama hivi unavyonisikia. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, Dar es Salaam University College of Education pale DUCE, miaka 3 degree, lakini ndani mwangu kabisa nilikuwa najua sintakuja kuajiriwa. Ndani nilikuwa nasikia kabisa kwamba utakuja kuwa mwalimu, na mpaka kuna wanafunzi wenzangu ambao tulikuwa tunasoma, nilikuwa nawaambia kwamba nisikilizeni nyinyi, 2020 hatutakosa kazi, tutapata ajira na tutakuwa miongoni mwa ajiriwa. Wenzangu wameajiriwa na mimi nimeajiriwa hapa kwenye Injili. Kwa hiyo kama ni mtumishi kweli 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 kweli, chagua eneo lako na uchague kabisa unataka kumtumikia Mungu kwenye eneo gani. Usije ukafa na njaa. Usije ukasema tukatoa taarifa habari kama mchungaji mmoja nilisikia huko Tarime anatoa taarifa anasema alikuwa amefunga siku 14 kavu amekufa. Usije ukafa kama hao. Au usije ukafa yule mchungaji wa Nyonyi Mkenya yule aliyefungisha mpaka watu wengine wakafa. Kwa hiyo kama hujaitwa kuwa mchungaji, rafiki yangu, I'm telling you, usije kabisa, hili sio eneo lako. Tafuta eneo lingine. Tafuta biashara kafanye huko, alafu mtumikie Mungu na biashara yako. Kama sio biashara, katafute kazi, kafanye kazi. Kauze nyanya, kauze vitumbua. Usije kwenye hii kazi kama hujaitwa. Naomba nikufafanulie kidogo, maana mimi na maarifa pia. Siku moja nilikuwa nasoma kitabu fulani hivi, sikumbuki mwandishi ni nani, lakini nakumbuka nilichokisoma. Kile kitabu kimeandikwa Anointed, Called and Appointed. Usije hata wakati mwingine kwa sababu ya miemko, mtumishi wa Mungu yuko madhabahuni pale anasema nakuona unakuja kuwa mchungaji, nakuona unakuja kuwa mchungaji, alafu na unasema kweli mimi inawezekana ni pastor. Kuna watu ambao tulishawahi kuwavalisha hadi makoti. Yaani unavua manto kama hii, unavua manto unavua manto unasema wewe utakuja kuwa mtumishi wa Mungu. Unavua koti kama hili, unamvalisha, lakini haji kuwa mtumishi wa Mungu. Ngoja nikwambie, mtumishi wa Mungu Elia aliambiwa nenda utamkuta Elisha analima shambani, halafu utampaka mafuta. I say, kama sio sauti ya Mungu, wewe uitwe kuja kumtumikia Mungu kama mtumishi wa Mungu wa madhabahuni, tafadhali usije. Utakufa vibaya wewe. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu anasema hivyo. Huku kuna njaa za kutosha. Sisi tumejaliwa kuzijua siri za Mungu, acha tukupe. Acha tukwambie tu. Biblia inasema hivi, mambo ya siri ni ya Mungu, lakini haya yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Moja kati ya kitu kizuri ambacho unapaswa kujua kwenye ufalme wa Mungu ni kujua siri za Mungu, halafu hizi siri za Mungu zikusaidie kuja kutumika vizuri. Kwa sababu sio kila mmoja anayesema ni mchungaji ni mchungaji basi aliitwa kuwa mchungaji. Kuna maandiko hapa anasema kwenye kitabu kile nafikiri cha Mathayo sura ile ya 7. Anasema sio wote waniitao Bwana Bwana watauona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo sije ukafikiri wote wanaoitwa mchungaji mchungaji basi wote ni wachungaji. Wengine sio wachungaji. Ngoja uone kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 21 mpaka 23. Biblia inasema hivi, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Nisikilize vizuri mtumishi wa Mungu, nisikilize vizuri. Sio kila mtu anayemuita Bwana Bwana ni mtumishi wa Mungu. Naomba nivumilie dakika chache kidogo turekebishe hapa. Hatuna fundi mitambo. Bwana atupe fundi mitambo. Jesus. Kwa hiyo sio kila mtu anayemwita Bwana Bwana ni mtumishi wa Mungu. Wengine wamejiingiza huko kwa ajili ya kutafuta chakula. Maandiko anasema hivyo. Walikuja ili kwa ajili ya matumbo yao. Wapo hivyo. Kwa hiyo kama umeitwa sawa, njoo. Lakini kama hujaitwa ninakuonya tu mapema, mapema kabisa. Watu wengi wamekuja kwenye utumishi kwa sababu ya kutaka kula. Wanaona wanapopata watumishi wa Mungu waliolipa gharama ya utumishi, wanapata fedha, wanapata nini, kwa hiyo wanafurahia, wanasema ngoja na mimi nijaribu kuwa mchungaji. Uchungaji sio kazi ya majaribio. Ndio maana wapo ambao hawawezi kuwa wachungaji kwa sababu wameshikilia kazi zao. Kuna wapo ambao hawawezi kuwa wachungaji kwa sababu anataka kuwa wachungaji wakati huo huo alafu anataka kufanya biashara. Sio vibaya kufanya biashara, sio vibaya kufanya kazi, ni vizuri. Ila kama hujaitwa kuwa mchungaji ufanye biashara, bora usije. Fanya biashara tu.
Hii ni kazi ya kimaamuzi. Unaamua wewe kutoka moyoni, lakini pia unaitwa na Mungu mwenyewe akiwa amekusemesha. Ngoja tuendelee hapa. Kwa anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Halafu anasema hivi, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Kwa hiyo kuna watenda maovu, kuna watenda dhambi, kuna watu ambao wanafanya dhambi kabisa, halafu anajiita watumishi wa Mungu. Sio watumishi wa Mungu. Mshike Yesu, mkamate Yesu, yeye ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukisikia amekuita huyo, shikilia huyo. Amen. Shikilia huyo, shikilia huyo, kwa sababu hatuji huku tu kimasiara masiara, tunakuja huku kwa hesabu, kama ukiwa umeitwa. Hatuji tu kwa sababu ya matumbo yetu, hapana. Unakuja huku ukiwa umefanyaje? Umeitwa. Unakuja huku ukiwa umeitwa. Unakuja ukiwa umeitwa. Kama hujaitwa usije, na sikushauri kuja kabisa, sikushauri kuja, sikushauri kuja. Amen. Sasa basi, naomba nikusomee hili somo, andiko hapa. Sawa? Wale ambao wamekuja kwa ajili ya matumbo yao, uone maandiko yanavyosema. Kile kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 18. Biblia inasema hivi, kwa sababu walio hivyo. Okay, tuanzie mstari wa 17 ndio itakuwa vizuri. Ndugu zangu na wasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyoofu. Kuwa makini. Sawa. Kwa hiyo tunaendelea. Ni kwa sababu ya tatizo la network tulisahau kuunga bando mapema, lakini Bwana ni mwema. Tunaendelea tulipokuwa tumeishia. Nilikuwa nimefika kipengele cha kusema kwamba sio wote ambao wanakuja kusema wanamtumikia Mungu wanakuwa wamekuja kwa nia njema. Wengi wanaokuja wanasema wanakuja kumtumikia Mungu, wanakuja sawa, wanakuja kusema wanamtumikia Mungu kwa ajili ya matumbo yao. Tumesoma hii Warumi 16 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, ndugu zangu na wasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyoofu. Kwa kuna watu ambao wanapenda kweli kwenye injili, hawapendi uongo, ila kwa sababu ya uwepo wa hawa watu wanaodanganya ndio kunakuwa sababu sasa ya kanisa kuharibika, kunakuwa sababu ya kanisa kuharibika, inakuwa sababu ya utumishi wa Mungu kuharibika. Kwa hiyo watu wengi hawajali sana haya mambo, na unakuta sasa anajiita mtumishi mtumishi, kumbe amekuja kwa sababu ya njaa zake. Sasa ninaweka utangulizi huu mzuri ili wewe ambao ulikuwa unasema mimi bado niko single, ikusaidie baadaye kuja kumtumikia Mungu kwa amani na furaha, kwa sababu hata utumishi wetu, maandiko yanasema utumishi wetu uwe ni kwa amani na nini na furaha. Utumishi unapaswa kumtumikia Mungu kwa amani na furaha. Paulo alikuwa anasisitiza kila mahali, anasema hivi, furahini siku zote. Tena anasema furahini. Kwa sababu gani? Paulo alikuwa mbali pamoja na makwazo yote anayoyapata kwenye huduma, alikuwa akimtumikia Mungu kwa furaha. Ngoja turudi kwenye hicho kitabu tulichoanza nacho, kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Unaweza ukaona jambo moja. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Angalia, anasema hivi, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho, mitume mwisho. Ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohudumiwa, waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na kwa wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata sasa, hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao, kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastamili, tukisingiziwa twasihi, Tumefanywa kama takataka za dunia. Angalia haya maneno ni magumu. Mitume, na nataka nielezee kazi ya utume kidogo. Ni kazi moja ngumu sana kama hujaitwa. Kama hujaitwa kuwa mtume, rafiki yangu. Mimi huwa naona vijana, kijana anaanza kujiita apostle, anajipa jina hata kabla ya utume. Kama ukuona hicho kitu ndani yako, unaweza kuwa apostle wa hata moja. Unafikiri utume ni kazi rahisi? Eti mtu anajiita kabisa apostle, apostle. Unapenda kuwa apostle. Apostle tukuone huko Kenya. Apostle tukuone huko Ulaya. Apostle tukuone huko, kama ni Tanzania, tukuone umeichakaza Tanzania nzima. Tukuone huko Malawi, tukuone huko Uganda, tukuone huko Kenya. Apostle tunakuona kila siku tena kijijini Matombo, kule kijijini ndani ndani Matombo Morogoro tunakuona, alafu unajiita apostle. Hata kama kabla wakati hujafika. Ngoja nikwambie kitu kimoja kuhusu Mtume Paulo. Paulo alipoitwa siku ya kwanza tu ameitwa kuwa mtume, alikaa depo, sema depo. Kama ile depo kwa baba kule Dar es Salaam na depo ya hapa Mwanza. Alikaa depo siku tatu, haoni, amepigwa upofu. Mungu alikuwa anamfanyia circumcision, alikuwa anamtahiri ule ubinadamu uondoke. Siku tatu hali wala kunywa, haoni macho, amepigwa upofu na Mungu. Baadaye akatuma mtumishi wa Mungu kwenda kumfungua pale. Hiyo habari iko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9. Unaona hizi habari ni habari za Paulo. Paulo baada ya kuwa ametoka sasa, Paulo baada ya kuwa ametoka pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume alianza utume siku hiyo hiyo. Na kuna wakati Mungu alikuwa anambana, anakwenda anakaa mahali miaka mingi kwa ajili ya kujenga kile kipawa cha utume ndani yake. Haya, angalia, mtume unajiita mtume, Mtume Petro. Mtume Petro alikuwa mtume lakini hakufanya kazi kubwa kama Paulo. I say, kama hatutafika walao hata kiwango cha Paulo kuifanya kazi ya Mungu, hatustahili kuitwa mitume. Kazi kubwa kuliko zote pale mimi naona ni utume. Mtume Paulo. Alafu kuna mtu anajiita Mtume Deusi, Mtume Deusi. Unafikiri utume ni kazi ndogo? Angalia maneno anayosema Paulo. Anasema kisha twatabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi. Tumefanywa kama takataka za dunia na tamaa ya vitu vyote, na tamaa ya vitu vyote hata sasa. Alafu anasema siandiki hayo ili kuwatayarisha. Unajua kwa Paulo ana hili neno kutayarisha. Unajua alikuwa na hili neno kwa sababu gani? Yaani just read the epistles of Apostle Paul. Soma barua zote. Kuna mahali anaongea maneno magumu, hawatishi wala kufanya wewe uogope kuja kufanya kazi ya utume, hapana. Ila alikuwa anataka tu kukupa tahadhari, kukuonyesha picha nzima ya utume ni ipi. Mfano mkubwa wa kazi ya utume kwenye Biblia ni Paulo. Paulo alifunga sana, lakini nakumbuka amesema hivyo. Kasoro yafika 40, mapigo 30 na ngapi, kasoro moja yafika 40. Anazungumza hivyo. Kuna mahali Paulo alipigwa sana, alipigwa masokoni, alitukanwa, lakini hakuwa na laana kwa sababu alikuwa anajua utume ndio makofi yake haya. Niliona baba akaandika mahali akasema hivi, watu wakuu hasa sasa mitume, yaani wanaweza akatukanwa na wanaweza kusema kwa mambo mazuri, wanawekwa vikao kusema kwa mambo mazuri na kusema kwa mambo mabaya. Unamjua Mtume Paulo wewe? Au unasomaga tu habari zake hujawahi kutafakari kwa namna hiyo? Kwa anasema tukisingiziwa twasi, tumefanywa kama takataka za dunia na tamaa ya vitu vyote hata sasa. Siandike ili kuwatayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa hiyo hata mimi niko hapa kukuonya wewe ndio unasema nataka kumtumikia Mungu kama mtume. Ushahesabu gharama? Mtu akitaka kujenga mnara lazima akae kwanza ahesabu gharama za kuwa mtume. Nilikuwa naongea na dada yangu mmoja, nilikuwa namwambia kwa habari ya mambo ya utume. Nikamwambia, je, uko tayari kutumika chini ya mtu mwenye huduma tano? Je, unajua kama wewe ni mtume? Akasema, hivi inawezekana kabisa mtu kuwa na huduma tano? Ndiyo, tupo five-fold ministers na tunafanya kazi ya Mungu. Ni mchungaji wakati huo, ni mhubiri wakati huo, injili napiga vizuri, na sio sisemi kama ni kama kipawa, ni ofisi kama ofisi. Mitume ni walimu wa neno. Paulo alikuwa mwalimu wa neno. Ha? Mitume ni wachungaji, mitume ni wachungaji. Mitume wakati huo ni manabii, they can prophesy. Mifano mingi ipo. Paulo alikuwa anatoa unabii. Kuna wakati wako kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pale, wako katika bahari, anasema nyinyi watu sikuambia Sikuambia Paulo alikuwa ni nabii wa Bwana, lakini alikuwa ni mwalimu wa neno, alikuwa ni mchungaji kwa sababu amechunga makanisa mengi, kanisa la Korinto, kanisa la Warumi, kanisa la Filipi, makanisa mengi. Mchungaji Paulo, mtume Paulo, nabii Paulo, mwalimu Paulo, mwinjilisti Paulo. Kuna mahali alikuwa akihubiri mpaka wafalme wanaogopa, wanatetemeka. That is Paul, Apostle Paul, mtume Paulo. Ha? Unaelewa hilo jambo? Sasa wewe uje tu uanze kujiita apostle, apostle, alafu hata hujui gharama za utume. Mitume tunajua kazi ilivyo kubwa. Mitume tunajua kazi ilivyo kubwa. Kuna wakati unalala njaa, hakuna chakula na unavumilia. Kuna wakati unakula ugali na chumvi na unavumilia. Nafikiri mchezo kuitwa mtume. Mtume, unawaitaga mitume mfano, kuna watu wanadharau sana. Wanawaita mababa zetu yani kwa majina ya kudharau. Mtume Mwampocha, Mwampocha unamjua, unajua utume wake wewe? Acha kusema vibaya watumishi wa Mungu. Unaongea kwa urahisi rahisi kana kwamba uwaheshimu. Waheshimu kwa sababu Kristo ameamua kuwaheshimisha. Waheshimu kwa sababu ameamua kumtumikia Kristo. Na maandiko anasema mtu akinitumikia mimi, Baba wa mbinguni lazima amheshimu. Baba wa mbinguni lazima amheshimu. Heshimu watu wakuu wa Mungu, heshimu watumishi wa Mungu. Ni faida kubwa sana. Mungu anakupenda by the way. Sasa ninaweka msingi mzuri. Kwa hiyo Paulo alikuwa anasema, yani kama sisi ndio tumewekwa, yani Mungu ametutoa, anasema maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia na kwa malaika na kwa wanadamu. Haya sio maneno marahisi, ni maneno magumu magumu magumu. Kama unasoma ukiwa rohoni, huwezi ukatamani kuwa mtume. Nilikuwa nasikiliza video siku moja mtumishi wa Mungu Benny. Mimi sitoacha kumtumikia Mungu kabisa, yani nitamtumikia Mungu mpaka muhula wangu uishe. Nitamtumikia Mungu mpaka Yesu anarudi. Amen. Nilikuwa namsikiza mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Benny Hinn, anazungumza na amefundisha hayo masomo preparation for ministry. Sasa anasema hivi, kama Bwana Yesu angekuja akaniambia kwamba gharama utakazolipa kwenye huduma ni 1, 2, 3, 4, 5, nisingeweza kukubali kumtumikia Mungu. Usitamani tu maadamu unatamani kuja kumtumikia Mungu. Na sikutishi, ninakupa uone, je, inawezekana. Ukisikia wito unakuja kuja hivi. Unasikia wito wa kumtumikia Mungu, karibu. Ni rahisi mno. Ni rahisi mno, wala hata sio kazi ngumu. Na hatutaki kwamba watumishi wa Mungu tuwe wachache. Kama unafikirigi, yani ngoja nizungumze kwa Kisukuma kabisa. Kama unafikirigi kazi ya Mungu ni rahisi, sio rahisi kwa namna hiyo. Wacha tukwambie kweli. Kuna nyakati ngumu za mateso, kuna nyakati ngumu za kulala njaa, kuna nyakati ngumu za kupigwa baridi, kuna mikesha mingi mno. Usijiite tu mtume, apostle, na mnavyorahisisha majina mnayaita pia kwa Kiingereza apostle. Halafu huna tawi hata moja. Mtume huna hata tawi la kusingiziwa. Usije sije tu, usikuje kuje tu. Hizi ndo kazi za wataalamu kina Paulo. Kama huwezi kulipa gharama ya Paulo usije, na sikutishi. Kwa hiyo Paulo anajaribu kuonyesha kwa habari ya gharama za utumishi. Kwa anasema kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi, maana ni mimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Basi nawasihi mnifuate mimi. Paulo anasema mnifuate mimi. Kwa hiyo Paulo anasema mnifuate mimi. Follow me. Eh? Mnifuate mimi. Paulo anasema mnifuate mimi. Haya ni maneno magumu sana. Sometimes kama usipokuwa umeitwa kweli, bora ubaki nyumbani kuuza nini? Dagaa na mchele na mpunga. Hii sio kazi yako. Kama wewe hujaitwa kuwa mchungaji, kuwa nabii, kuwa mwinjilisti, kuwa mtu fulani, hii kazi sio ya kwako, mtu wa Mungu. Hii kazi ni kazi ya watu wagumu. Eh? Ni kazi ya watu wagumu, lazima uhesabu gharama kwanza. Sasa zamani, wazee wa zamani, wale wazee wetu wale, Waliwaficha vijana, sawa eh? Waliwaficha vijana kuhusu habari za utumishi. Ila sisi kwa sababu ni kizazi cha vijana, lakini pia ni kizazi cha vijana ambacho kinaona kama walivyoona wazee. Wacha tukuambie ukweli, ili unapoamua kuja kumtumikia Mungu uingie kwenye utumishi wa Mungu kweli kweli katika huduma hizi tano, halafu uone kabisa kwamba inawezekana na inawezekana. Kama utaona haiwezekani, na uone kabisa haiwezekani, kwa sababu hatuji kwa miemko, hatuji kwa hisia, hatuji kwa kuambiwa na baba zetu kwamba wewe nakuona ni mtumishi wa Mungu. Wengine huwa ni huruka zao, kama nilivyosema, anakuambia nakuona wewe ni nabii, lakini kumbe sio nabii. Kama hujaona na nabii kama ilivyokuwa kwa Mungu amesema na nabii Elia. Kwanza hata huyo nabii mpaka anakuita, lazima yeye kwanza awe amesikia kwa Mungu. Yesu mwenyewe anasema kwamba hakufanya lolote isipokuwa yale anayoyasikia kutoka kwa nani? Kwa Baba. Kwa hiyo hata nabii unayemfuata, moja kati ya vitu ambavyo utakuwa unavisikia vigumu sana ni kutoka kwangu. Utakuwa unasikia mambo magumu sana kutoka kwangu. Na kama una akili ndogo, bora wewe unapisha kwenye live zangu. Kakae huko, kapige story na mke wako, kapige story na familia yako. Haya mambo ni magumu, huwezi kuyaelewa. Kama hujaitwa, ukiona live haikuhusu, pisha kabisa, kakae kule. Kwa sababu mengine utakuwa unaona mtumishi, kwani sisi wengine hatufai? Njoo utumike tena, njoo wewe mchungaji msaidizi, ili uone kazi ilivyo. Sio kazi rahisi. Ndio maana tunakwambia, kwa sababu hatutaki kuharibu kazi ya Bwana. Kazi hii Mungu akikuamini, amekuamini kweli. Ngoja nikusomea haya maandiko halafu niende sasa kwenye maada ya kwetu ambayo inasema, je, inawezekana kumtumikia Mungu ukiwa single? Masingo mpo, hasa vijana wa kike na vijana wa kiume, mabinti na vijana wa kiume. Haya, Paulo anasema hivi sura ya 9. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwakwaza na kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka mpe barua ya kwenda Dameski. Barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge. Hapa neno kwa njia hii maana yake wanaomfuata Kristo. Kumbuka msingi tulioanza nao, huwezi kumtumikia Mungu kama hujaokoka, na kila mmoja ni mtumishi wa Mungu kwenye eneo lake. Kama hujui eneo lako, usije ukapigwa vibaya kwenye huduma. Lakini pia kuna watu ambao walikataa kumtumikia Mungu, wanapigwaga vibaya mno mpaka ukubali. Siku moja nilikuwa namsikiliza babangu, baba Pastor Francis Langula, kipindi fulani akasema kwamba kuna mwalimu mmoja alilazimisha kuwa mwalimu. Ni kama ambavyo Pastor Deus ningelazimisha kuwa mwalimu wa sekondari au mwalimu wa chuo kikuu. I am a degree holder, my brother. I am a degree holder, my sister. Nina degree yangu hapa tena ya linguistics na literature. Bachelor of Arts in Linguistics. No, not in linguistics. Bachelor of Arts with Education in Linguistics and Literature. Nimesoma hayo masomo. I can teach by using English language. Naweza kufundisha kupitia Kiingereza, naweza nikafundisha kwa lugha ya Kiswahili, hata Kisukuma, lakini sijaweza kwenda kufundisha ualimu wa shule ya msingi, sekondari au chuo kikuu, kwa sababu nimeitwa kwenye kumtumikia nani? Bwana. Sasa ningelazimisha kwenda kuwa mwalimu wa shule ya msingi Mlabani kule Morogoro. Mlabani au Kibaoni kwa Pastor Abdieli Elisha kule Morogoro. Aisee, nisingeweza. Sasa kuna ambao waliitwa wakakataa kuwa watumishi wa nani? Wa Mungu. Na kuna ambao wameitwa wanagoma goma. Kwa hiyo Mungu analazimisha upigwe. Kwa mfano Paulo anatuambia kwamba Mungu alinijua toka kwenye tumbo la mama yangu. Paulo alikuwa tu ni kiburi, ni vile tu shetani alitaka kumwahi mapema, akataka kumzuia asimtumikie Mungu. Na Paulo angezuiliwa hivi hivi, vitabu tungevipata wapi? Kwa hiyo inawezekana hata wewe kweli umeitwa kumtumikia Mungu, lakini unajifanya tu hujui kama wewe ni mtumishi. Unajifanya hutaki kumtumikia Mungu, lakini umeitwa. Umeitwa kabisa na Mungu, umeitwa. Umeitwa umtumikie Mungu. Ili unagoma goma, unajivutavuta, unajivutavuta, ngoja upite mwaka mmoja. Sasa yule mwalimu bwana ametumika miaka 12 kwenye walimu, mambo hayaendi. Alivyokubali kumtumikia Mungu miaka miwili tu, Mungu akamfariji kwa gari, akamfariji kwa majumba, akamfariji kwa pesa, watoto wakaanza kusoma shule nzuri. Sema amen. Utumishi una faida. Yesu alisema ukinitumikia mimi, Baba yangu wa mbinguni atakuheshimu. Baba yangu wa mbinguni atakuheshimu. Kwa hiyo utumishi ni heshima na utumishi ni kazi kama kazi zingine. Matendo ya Mitume. Kwa hiyo Paulo aliitwa na alikuwa anataka aendelee kufanya kazi zake za mauaji. Sasa kuanzia mstari wa ngapi? Wa 3.
Biblia inasema hivi, hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Huyu ni Bwana Yesu aliyekuwa amekuja kumuonya Sauli na kumbadilisha ili aanze kufanya kazi ya utumishi. Kwa hiyo maisha yote aliyoyaishi Paulo kabla ya kuwa mtumishi ilikuwa ni darasa kwake, ili atakapokuja kuwa mtumishi wa Mungu aingie kwenye kazi vizuri. Ninaomba nikutangazie tu somo hili litakuwa na part 2. Nimesikia ndani hapa litakuwa na part 2 ili uje uone, usije ukaichukia kazi ya Mungu wala ukachukia utumishi, na inawezekana kabisa ukamtumikia Mungu vizuri. Sasa twende kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 4. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ile ya 4. Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 11 na 12. Biblia inasema hivi. Haya, 11 na 12, Biblia inasema, naye alishuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuita kama mtume, anaweza kukuita kama nabii, anaweza kukuita kama mchungaji, lakini kuna wale ambao wamejaliwa au tumejaliwa huduma ngapi? 5. Ukinisikiliza nitakufundisha neno mpaka utasema mtumishi wa Mungu mafunuo hatari. Sijisifu, yeye ajisifue na ajisifu katika Kristo. Amen. Ukija kwenye ualimu nitakufundisha, ukija kwenye uchungaji nitakuchunga, ukija kwenye utume nitaenda nitafungua matawi. Ukija kwenye uinjilisti nitahubiri injili. Umeona nimekuwa nikihubiri huko. Kwa hiyo fivefold, wale wenye huduma tano wale. Ni kazi kubwa, sio ndogo. Sawa? Ni kazi kubwa, sio ndogo. Lakini pia kuna watu ambao Jesus. Kuna watu ambao wameitiwa kitu kimoja tu. Kama umeitiwa kuwa mwalimu, baki kuwa mwalimu. Kama umeitiwa kuwa mwinjilisti, baki kuwa mwinjilisti. Kama umeitiwa kuwa mchungaji, chunga rafiki yangu, usitake kuwa mtume wakati wewe sio mtume. Kama hujawahi kupewa miji, usiende kwenye miji, usilazimishe. Sasa basi, kwa nini vijana wengi wanaogopa kumtumikia Mungu wakiwa single, yaani wakiwa hawajaoa? Kwa nini wanaogopa? Huko kote nimekupa kama utangulizi, ila sababu nazokupa zitakupa msingi mzuri na kuondoa hiyo hofu ambayo imekuwa ndani yako muda mrefu. Sababu ya kwanza kabisa ni hofu ya maisha. Hofu ya maisha. Mimi nimeitwa toka tumboni mwa mama yangu, lakini sikuwa najua kama nakuja kumtumikia Mungu. Nitatoa historia yangu kidogo. Mwaka 2009 baada ya kumaliza darasa la 7, niliandika plani ya miaka 7 mbele. Nikaweka plani ya miaka 7, na hii miaka 7 ilikuwa hivi. Sawa? Hii miaka 7 ilikuwa hivi. Nimtumikie Mungu, sawa? Nimtumikie Mungu. Nimtumikie Mungu, sawa? Nimtumikie Mungu. Kwa plani yangu ilikuwa ni hivi. Hiyo miaka 7 ilikuwa nije niende sekondari nimalize mpaka form 4, halafu niende chuo kikuu 2016. Maana kutoka 2009 mpaka 2016 ni miaka 7. Haya, baada ya kufika nimefika chuo kikuu sasa, niliweka plani tena ya miaka 7. Hiyo miaka 7 ilikuwa ni kwamba niwe nimeoa. Haya, 2016 ongeza 7, jumla yako unapata 2020 na ngapi? Na 3. Nilikuwa nimejiwekea hapo mpaka 2023 niwe nimeoa. Na kutokea hapo nilikuwa nimeweka plani hizo. Sasa Mungu alinikamata wapi? Mungu alinikamata kwenye huduma hapa. Nilikuwa naenda vijijini kuhubiri miaka 2016, 17 ndo nimeanza chuo. Nilikuwa naenda vijijini kuombea wagonjwa, wanapona, wanatembea kabisa, yani naombea wanapona. Na nilikuwa napenda sana kuombea kwa sababu nilikuwa sitaki shetani aendelee kufanyaje? Kuwatesa. Sasa huo wakati nikiwa niko kule bwana, nilikuwa napenda kweli kufanya ile kazi. Sasa Mungu kumbe aliniacha nisome some tu, Aliniacha nisome some tu mpaka nimalize ile chuo mwaka wangapi ule?
Mwaka wa tatu 2019, alafu ndo anikamate. Mungu alinikutanisha na babangu wa kiroho, Baba Bishop Dickson Corneli Kabigumila, na ilikuwa ni mwaka 2019. Wakati huo nikiwa niko namalizia mwaka wa tatu. Mwanzoni mwa 2019 ilikuwa kama mwezi wa pili, nilikuwa napenda kusikiliza vipindi vya redio. Nikakuta sasa babangu anahubiri, na kile kipindi kilikuwa kinaitwa Saa ya Washindi, Chakula cha Washindi, yes. Chakula cha Washindi. Na nilipokuwa namsikiliza sasa nikajitambulisha kwake, na baada ya hapo Mungu alinisaidia nikafanyaje? Nikaambatana naye. Na kuna siku nakumbuka ameniita nyumbani akaniuliza maono yangu na kila kitu. Nilijikuta nimejibu. Kwa sababu nilikuwa napenda uchungaji toka mwanzo, napenda kuenda kuhubiri kwenye miji, vijiji. Akaniuliza akasema, unataka kufanya kazi gani? Nikamwambia ninapenda kumtumikia Mungu, ninataka nimtumikie Mungu. Na hayo ndiyo majibu ambayo yalimthibitishia kuanza kunilea na kunichonga kama mchungaji na kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mbali na kwamba nilikuwa na mipango yangu, kama Paulo alikuwa na mipango yake ya kuwaua wainjilisti, Mungu alipomkamata sikio hakuwa na option nyingine. Mimi pia nilipokamata na Mungu siku hiyo sikuwa na option nyingine ya kumtumikia Mungu. Ndio maana nimeacha kazi. Ningekuwa kwenye ajira, nimeacha ajira, nimeacha biashara. Mimi ni mfanya biashara mkubwa. Ukimuuliza baba pale Kinzudi pale, Kinzudi Salasala, nililima shamba almost eka 2. Nilikuwa nataka kulima matikiti. Ndani ya miezi 3 yao yameiva, halafu nije nivune nipate milioni 10, nioe niwe na mke wangu mzuri. Lakini huo mpango haukukamilika. Mungu aliendelea kunichonga. Hapa nilipo ameua tamaa ya pesa. Sawa eh? Ameua tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Hapa nilipo Mungu ameua umaarufu. Yaani siwezi kufanya kazi ya Mungu nikawa maarufu. Na ndio maana siku zote nitagaragara mbele za Mungu. Mimi ni kama takataka zingine. Kama niko mbele za Mungu naweza nikafanana takataka. Mimi ni mavumbi tu nikiwa mbele za Mungu. Paulo anaongea maneno magumu. Mimi ni mtu wa kawaida sana nikiwa mbele za Mungu. Ninaweza nikagaragara chini. Sina thamani isipokuwa tu Mungu asiniondolee ambavyo ametaka niwe hapa duniani. Ninampenda Yesu sana. Ninapenda kuhubiri Injili sana. Napenda watu waokoke sana. Na hii kazi nitaifanya mpaka Yesu anarudi. Tafanya hii kazi mpaka Kristo anarudi, na atakuta maelfu ya watu wameokoka kama mavuno. Na huu ni ukiri wangu public, ni ukiri wangu sirini. Nikiwa mbele za Mungu sirini na nikiwa mbele ya kamera, nitamhubiri Kristo mpaka japo. Nimetoka mbali, mtu wa Mungu, usije tu kaniona kwenye kamera ukafikiri tumeanzia hapa. Hapana. Sasa hofu ya maisha kwa vijana ndio ambayo inawafanya wanaogopa. Mimi sijaanza na gari, sijaanza na pesa, nimeanza na akili yangu, nimeanza na ufahamu wangu, nimeanza na kukubali kumtumikia Mungu hivyo hivyo. Angalia kitabu cha Marko. Tusome kitabu cha Marko kidogo. Ha? Marko sura ile ya Marko mtakatifu, Marko mtakatifu sura ile ya 16. Hawa wanafunzi walikuwa na wasiwasi na wao walikuwa na hofu ya maisha kweli yani. Walikuwa na hofu ya maisha. Maana kuna wakati kina Paulo walikuwa kina Petro walikuwa wanamfuata, wanamwambia tutakula nini? Tukikufuata tutakula nini? Kwa hiyo sometimes hofu ya maisha vijana inawaangusha mno. Marko sura ya 16 na ule mstari wa 14. Tutaanzia mstari wa 14 tu. Marko 16:14. Anasema hivi. Marko 16:14 anasema hivi, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa kila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Hivi unajua Yesu alipokufa, wakati akiwa nao walikuwa wanakula na kusaza. Yaani ilikuwa mahali Yesu akifika tu mahali, yaani Bwana Yesu akifika mahali, hawa watu wanashiba, kwa sababu Yesu ilikuwa ni commission nyingine hiyo. Anaweza akaitisha hadi mikate kutoka mbinguni, wakala wakashiba. Ilikuwa ikifika mahali Bwana Yesu anaita chakula, maana hao watu walikuwa hawajazoea kufunga. Sasa hofu ya maisha ya kina Petro kina nani ilikuwa inawafanya wawe na hofu ya maisha.
Ndivyo ilivyo hata kwa kijana, hata kama bado uko single, unaweza kumtumikia nani? Mungu. Kikubwa tu usiwe na hofu ya maisha. Wenye hofu ya maisha hawezi kumtumikia Mungu. Mimi nilipoanza kumtumikia Mungu, nimetumwa kuja Mwanza na nauli peke yake. Nikafikia kwenye nyumba ya mama mmoja, mama yangu yuko Kiseke kule, mama yangu nampenda sana yule mama. Alinipokea, akanipa chumba na sebure, nikaanza kulala na tunafanyia ibada sebureni pale Kiseke pale. Nimetumwa Mtume Deus, nenda Mwanza kafungue kanisa. Nimefanya kazi karibia miezi karibia toka 2019, sawa, niko Tawini Mwanza, na tunafanyia ibada nyumbani. Na wakati mwingine nilikuwa nafanya ibada simwambie hata baba ninafanya ibada. Unaona hilo jambo? Tunafanya wakati mwingine tunafukuzwa. Nimekaa ukumbini pale. Hofu ya maisha huwa sometimes of course inaondoa watu kwenye nani. Lakini kama umeitwa kweli huwezi kuwa na hofu. Sasa hivi usinione live usifikiri nilianzia live, hapana. Tulianzia kwenye ukumbi, tulianzia chumbani sebleni huko. Yule mama alinipokea, nimetumwa kuja kufanya kazi ya Mungu. Na mpaka sasa unavyoona tunakwenda vizuri. Kama umeitwa, haina shida kabisa. Angalia, kuna wakati mitume sasa kwa sababu ya hofu ya maisha wakamuuliza Bwana Yesu, wakamwambia tukikufuata wewe tutapata nini? Tutapata nini? Kile kitabu cha Mathayo 19 kuanzia mstari wa Mathayo 19 kuanzia mstari wa 16. Maandiko yanasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja tu, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri zangu. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. 20. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nao utakuwa hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kuna watu tumeacha pesa, kuna watu tumeacha kazi, si umesikia eh? Kuna watu tumeacha utajiri, si umesikia eh? Nisikilize vizuri. Kuna watu tumeacha keria zetu, elimu zetu. Hapa degree haikuhubirii, kinachokuhubiria ni Roho Mtakatifu aliye ndani yangu. Tumeacha yote kwa ajili ya uzuri wa Kristo ili tumpate Yesu. Hatuna hofu na maisha. Naambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Halafu 25, wanafunzi wake waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akakazia macho akamwambia, na ninyi? Akaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tutakufuata, tutapata nini? Basi Yesu akamwambia, mimi naambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo wewe ukimfuata Kristo unaketi kwenye heshima, unaketishwa mahali pa heshima na Mungu, kwa sababu ameahidi ukiwa mtumishi wake tu unakuwa mheshimiwa. Watumishi wa Mungu ni waheshimiwa. Kwa hiyo vijana msiogope, njoni. Bonyeza bonyeza hivi. Vijana njoni, njoni tumtumikie Mungu. Njoni tutumike. Njoni tutumike. Huku ndio shambani mwa Bwana. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Na anakuita, njoo, ni pazuri mno. Kwa hiyo usiwe na hofu. Usiwe na hofu ya utumishi na maisha. Uzima upo, magari yapo, utajiri upo. Ila sikupi utajiri kwanza bila kukwambia ukweli wa kazi ilivyo ngumu. Inahitaji uvumilivu. Inahitaji muda, inahitaji kujitoa. Jitoe uvumilivu. Tutakapokuja kuzungumza kipengele B sasa, tutaona dakika ngapi hapo mchungaji sana?
32. 32.
32 tumefika. Basi kwa kipengele hiki cha kwanza na utangulizi huu, Mungu akubariki. Amen. Nimevuruga. Nimevuruga.